Haleluya, haleluya, haleluya! Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowarithia. Mpendo wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Prayer Zone siku hii nyingine tena ambayo Bwana ametupa. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu na pia tuweze kuomba pamoja. Studioni siku ya leo ni Pastor Imani Oscar Katana nikisema karibu tuwe pamoja tangu mwanzo hata mwisho katika saa ya kuomba saa 9. Na tumwombe Mungu. Tunakushukuru wewe uketie kwenye kiti cha enzi, Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu useme nasi mchana wa leo, alasiri ya leo. Bwana, yatwae yaliyo ya Kristo na utupashe habari. Sema na watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, ninamshukuru Mungu sana. Kulikuwa na matangazo yetu yakiendelea na tumekuwa na huduma nzuri pale Magugu, kwa maana ya Manyara, ambapo tulikuwa tukiendelea na shangwe za Yesu kule Manyara, na Mungu ni mwaminifu sana. Leo tumerejea tuendelee na kipindi chetu katika siku ya leo, na ujumbe wetu siku ya leo una kichwa kinachosema mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Kuna mambo ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Madamu umeumbwa, kuna vitu ambavyo Mungu anavitarajia kutoka kwako. Na leo nitakueleza mambo 6 ambayo Mungu anayatarajia kutoka kwako, na bila shaka yatakusaidia kujiona kama unatimiza au kama hautimizi, ukae katika mkao wa kuanza kutafuta kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Na nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 8. Mika sura ya 5 na mstari wa 8. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Bwana anataka nini kwako? Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Ila kupenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Kitabu cha Mika ni miongoni mwa vitabu 12 vya manabii wadogo katika Biblia kwenye Agano la Kale. Kitabu cha Mika ambacho kiliandikwa mnamo karne ya 8 kabla ya Kristo, kikiwa na lengo la kuwaambia watu wa Mungu kwa habari ya wokovu na kumtegemea yeye aketie juu, Mungu wa Israeli. Kitabu hiki cha Mika, nabii huyu Mika yeye alifanya kazi wakati ule ule ambapo Isaya alikuwa akifanya kazi. Kama tunavyofahamu, Isaya alifanya kazi na wafalme kadhaa, na Mika katika kipindi hicho, wakati Isaya mwana wa Amos anafanya kazi, na Mika na yeye alikuwa akifanya kazi. Katika mstari huu wa 8 sura ya 5 anajaribu kuwaambia watu wa Mungu ya kwamba Mungu amewaonyesha yaliyo mema, Mungu amewaonyesha yaliyo mazuri kwa kuwatendea mambo kadha wa kadha kama taifa, jinsi ambavyo amewavusha katika bahari ya Shamu, jinsi ambavyo amewalinda na kuwapa nchi ya ahadi. Bwana amewatendea yaliyo mema, Bwana ameyafanya yaliyo mema. Lakini haya mema ambayo Mungu ameyafanya kwenu, kuna kitu anakitaka. Mpendwa mtazamaji wangu, neno hili linakuja kwetu sisi siku ya leo kwamba Mungu amekutendea yaliyo mema. Mahali hapo umekaa, kuna mambo ulikuwa unayatarajia, ndiyo huenda haujayafikia, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Mungu amekutendea yaliyo mema. Bwana amekujalia uzima na afya njema.
Amekwenda pamoja nawe kila ulikokwenda, amekuwa msaada na ngome yako, amekuwa ngao na kigao kwako. Kama si Mungu aliyekuwa pamoja nawe, adui wangekumeza hai. Mungu amekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, amekutetea, amekuwa mtetezi wako, amekuwa msaada wako. Na nataka nikwambie alasiri ya leo, kuna mambo ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Kuna wakati Yesu alitoa mfano wa mtini uliopandwa katikati ya mzabibu. Biblia inasema mpandaji wa ule mtini alikuwa akitarajia kupata matunda, lakini kwa miaka 3 mfululizo alikuwa akienda kwenye ule mtini asione matunda, kwa sababu alitarajia matunda, na alipoyakosa matunda alizamilia ule mtini ukatwe. Pendwa wangu, kuna matarajio Mungu anatarajia kutoka kwako. Kuna vitu Mungu anavitarajia kutoka kwako. Na leo nitazungumza na wewe mambo 6 ambayo Mungu anayatarajia kutoka kwako, ili yamkini Mungu akusaidie kuhakikisha kwamba hayo mambo 6 unayafanya, ili yamkini iweko kubadilishwa, iweko kwenda hatua nyingine kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasoma kama ilivyoandikwa: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu mbele zake, mbele za Mungu wako. Katika andiko hili tunaona mambo makuu ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Yako mambo matatu. Jambo la kwanza anasema yeye amekuonyesha yaliyo mema. Katika mema aliyokuonyesha, anachokitaka kutoka kwako, anataka utende haki. Anataka utende haki. Haleluya. Mema aliyokuonyesha, anataka utende haki. Anataka utende haki, ufanye yaliyo haki. Yote mema aliyokupa Muumba wako, anataka kwako utende haki. Ukishuhudiwa na Roho Mtakatifu pamoja na dhamiri yako, uyafanye yaliyo haki. Roho Mtakatifu akiwa anakuongoza kutenda yaliyo haki, kumpa kila mtu iliyo haki yake. Mungu ni Mungu wa haki na anafurahishwa na haki, hapendezwi na dhuluma, hapendezwi na kuumiza watu wengine. Ni Mungu ambaye anapenda haki. Mwanadamu, Mungu amekuonyesha yaliyo mema, anataka nini kwako? Anataka utende haki, anataka ufanye iliyo haki, usimuonee mtu awaye yote, ufanye vile ambavyo inapaswa. Haleluya! Anataka ufanye vile inavyotakikana, utende vile inavyostahili. Kila mtu atendewe iliyo haki yake. Bwana anataka nini kwako? Anataka utende haki. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu 27 na mstari wa 6, moyo wangu haki yangu naishika daima, wala sitaiacha, na moyo wangu hautanisuta wakati niwapo hai. Mungu anapotarajia utende haki ndani ya moyo wako, dhamiri yako isikusute, moyo wako usikusute. Haki yangu naishika daima, wala sitaiacha, na moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Bwana anataka utende haki katika kila eneo la maisha yako, utende haki, utembee kwa haki. Mungu anataka utende haki. Tenda haki nawe utakuwa na amani. Haleluya, utakuwa na amani. Hakuna nafsi itakayokuwa inakusuta ndani yako kwa sababu unatenda haki. Mwanaume, tenda haki kwa mke wako. Mwanamke, tenda haki kwa mume wako. Tenda haki. Fanya iliyo haki kwa watoto, fanya iliyo haki kwa wafanyabiashara, fanya iliyo haki kwa customers wako. Kwenye kila eneo ambalo Mungu amekupa, kuna watu amekupa kuwahudumia. Hao watu ambao Mungu amekupa kuwahudumia, tenda haki, Fanya kwa haki, hakikisha haupendelei sura, hakikisha haupokei rushwa. Mungu anapendezwa na haki, anafurahishwa na watendao haki. Na kwa neema ya Mungu kwenye prayer zone ya leo, na wewe uwe miongoni mwa watu wanaotenda haki. Kwa hiyo namba moja, Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka utende haki. Tenda haki, usimdhulumu mtu, usimwibie mtu, usimfanyie mtu jambo lolote lililo baya. Ukifanya baya kwa mtu yoyote, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Ni kweli Mungu anasamehe dhambi, lakini madhara ya dhambi huwa yatakupata. Madhara ya dhambi yatakupata, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda kwa haki, tembea kwa haki, ishi kwa haki. Mungu anataka kwako utende haki. Nami kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi upokee nguvu za kutenda haki. Jambo la pili, Mungu anataka nini kwako? Ujumbe wetu una kichwa kinasema mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Jambo la kwanza, kutenda haki. Jambo la pili, Mungu anataka uwe mnyenyekevu. Haleluya! Mara zote Mungu amekuonyesha yaliyo mema, anataka uwe mtu mnyenyekevu kama Yesu alivyonyenyekea. Kama Yesu alivyonyenyekea. Mambo mema aliyokuonyesha, mambo mema aliyokubariki nayo, mambo mema aliyokujaza nayo, anachokitaka kutoka kwako Bwana anataka uwe mnyenyekevu. Usijiinue na kuwadharau wale wengine ambao hawajafanikiwa. Wakati mwingine Mungu akikubariki ukajikuta umefanikiwa, usiwadharau wale ambao hawajafanikiwa ukiwaona ni wavivu. Biblia inasema sio wenye nguvu wanaoshinda katika michezo, wala sio wenye nguvu wanaoshinda katika mbio, ila ni wakati na bahati vinawapata wote. Kupata na kufanikiwa, kuwa mnyenyekevu. Jifunze kwa mti. Kadri mtu unavyokuwa mkubwa na mizizi yake inashuka chini sana, vile Mungu anavyokuinua katika eneo lolote la maisha yako, jifunze kunyenyekea. Mungu anachokitaka kwako, anataka moyo wa unyenyekevu. Anaandika Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Ili Bwana aachilie neema kwenye maisha yako, anataka uwe mnyenyekevu. Jifunze kushuka, jifunze kunyenyekea. Bwana anataka moyo wa unyenyekevu. Kwenye Isaya anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mwenye moyo uliopondeka, mtu mnyenyekevu, atetemekaye asikiapo neno langu. Yeyote anayesikia neno la Bwana na akatetemeka na akawa tayari kuliendea hilo neno kwa unyenyekevu mwingi, Biblia inasema ya kwamba mtu wa namna hiyo Bwana atamwangalia, Bwana atamwangalia. Maana jicho la Bwana liko kila mahali, linatafuta mtu ambaye atanyenyekea, mtu ambaye atabaki kuwa mnyenyekevu bila kujikweza. Kwa lolote ambalo Bwana amefanya kwenye maisha yako, akujalie hii neema siku ya leo ya kunyenyekea. Bwana amekuza huduma yako, usiwaone wengine ambao huduma zao hazijakuwa kama wavivu, kama wasioomba. Ndugu, kuna watu wanaomba. Ndugu, kuna watu wanafanya jitihada za maana kuliko hizo za kwako, lakini hawajatoka kwa sababu wakati wao bado. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Tunaangalia ujumbe wenye kichwa kinasema mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Jambo la tatu, Mungu anataka upende rehema. Mungu anataka upende rehema. Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa huruma nyingi. Anataka yeyote anayemfuata Awe ni mtu wa kuhurumia, awe ni mtu wa kuhurumia. Anasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Jifunze kuwahurumia. Hata Adamu na Hawa walivyomkosea Mungu, walivyofanya yale Mungu aliyokataza, Bwana alipokuja bustanini wakati ule wa jua kupunga, akaita Adamu, uko wapi? Alipomkosa Adamu na akaona Adamu amejificha na majani, kwa huruma zake Mungu bado akamtengenezea vazi la ngozi. Ni Bwana wa huruma, ni Bwana mwenye rehema nyingi. Yona alipoambiwa aende Ninawi akakataa, maana alijua Mungu huyu ni wa huruma, hata waua watu wale atawahurumia. Akajua jinsi alivyo wa huruma. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayejua kurehemu. Anataka na wewe uwe na rehema. Maana nyingine ya rehema ni kupenda, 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 kutenda mapenzi yake. Maana nyingine ya kuwa mtu unayependa rehema, kupenda kujua na kufanya mapenzi ya Mungu. Iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Anataka wewe uwe mwenye huruma, wahurumie wengine wawapo kwenye shida, wanapolia machozi na kuteseka. Mungu anategemea wewe uwafute machozi kwa mikono yako. Alasiri ya leo, pokea neno hili. Bwana anataka kwako uwe ni mtu wa kutenda, wa kupenda rehema, uwe ni mtu wa kupenda kuhurumia wengine. Wahurumieni wengine, fanya kwa huruma. Roho ya Mungu ni ya huruma. Roho yoyote ambayo iko ndani ya mtu na inanena kisasi haitokani na Mungu. Roho ya Mungu ni ya huruma. Stefano anapigwa kwa mawe, anasema Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Dhambi wanazo zingine, lakini hii ya kunipiga kwa mawe, Bwana usiwahesabie. Amejawa na huruma. Anawaona kwamba wanachokifanya sio kwa sababu wanapenda, wanachokifanya ni kwa sababu wako chini ya dhambi. Iweni watu wa rehema, shika rehema, penda kuhurumia. Unapofanya hivyo, uwe na uhakika ya kwamba Mungu aliye juu atakufurahia na atafurahia kitu unachokifanya, maana kuna mambo ambayo Mungu anayatarajia kutoka kwako. Jambo la nne, Mungu anataka nini kwako? Anataka uende katika njia zake. Anataka uende katika njia zake. Njia za Mungu zipo kwenye neno lake. Hakikisha unasoma neno lake na kulijua, unalishika neno lake na kulielewa. Anataka uende katika njia zake, utembee katika njia zake. Moyo wako usikuhukumu kwa lolote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 21 anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Anataka uende katika njia yake, utembee katika njia za Bwana. Unapotembea katika njia za Bwana, uwe na uhakika ya kwamba utafikia hatima ambayo Mungu amekukusudia. Mungu anataka nini kwako? Nini anachokitaka kwako Bwana? Anataka upende rehema, anataka utende haki, anataka uende kwa unyenyekevu katika njia zako zote. Sasa tufungue tena Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na mstari wa 12. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Kumbuka tunaangalia ni nini kitu ambacho Mungu anataka kwangu, ni nini kitu ambacho Mungu anataka kwako. Bwana Mungu wa Israeli anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Anataka umche, anataka umwabudu, anataka umwabudu, anataka umpende yeye. Haleluya! Kwa wanadamu ni vigumu kumwambia mwanadamu naomba unipende. Upendo wa kibinadamu unakuja automatically, lakini upendo wetu kwa Mungu, Mungu anatuambia, anatuamuru, kwa kuwa ametuonyesha yaliyo mema. Anasema anataka nini kwetu? Anataka tumpende. Anataka umpende Bwana Mungu wako, umpende Bwana Mungu wako, umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako. Nguvu zako zitumike kumpenda Mungu, nguvu zako zitumike kumtumikia Mungu. Umpende Bwana Mungu wako na umtumikie yeye. Na unaweza kujipima kiurahisi kama unampenda Mungu kwa kuangalia muda wako. Unautumia muda gani na Mungu? Ni muda gani unaotumia kumwimbia? Ni muda gani unaotumia kwenye ibada? Ni muda gani unaotumia kusoma neno lake? Ni muda gani unaotumia kwenye maombi? Utajipima kama unampenda Mungu kwa kuangalia muda unaotumia. Lakini pia utajipima kama unampenda Mungu kwa kuangalia fedha zako, kipato chako, uchumi wako unaenda wapi zaidi. Unaweza ukajikuta uchumi wako unaenda kwenye mambo yaharibikayo. Mchana wa leo, alasiri ya leo, Bwana amekuonyesha yaliyo mema. Kwa kukuonyesha yaliyo mema, anataka umpende, na amekuacha kwa kitambo, unafuata njia zako, unatenda yaliyo ya kwako. Yeye anakuangalia, anakupa nafasi, akisubiri usikie neno lake, moyo wako ugeuke, uanze kumpenda Bwana, uanze kutembea na Bwana, uanze kuepuka mabaya, uanze kutembea katika njia za kumpendeza Mungu. Umpende yeye. Anasema umpende yeye. Haleluya! Uanze kumpenda Mungu, uanze kumpenda yeye aliyekuumba, yeye aliyekuweka duniani. Utembee ukimpendeza, uishi ukimpendeza. Utampendaje Mungu? Mungu namba moja anasema huwezi ukampenda yeye usiyemuona kama hautampenda jirani yako. Bwana katika kumpenda yeye Mungu anataka uanze kuwapenda watu walioumbwa kwa sura yake, uanze kuwajali watu walioumbwa kwa sura yake. Ndio maana Yesu anasema wakati atakaporejea atatenganisha kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Mbuzi watakuwa kushoto na kondoo upande wa kulia. Atawaambia walioko upande wa kulia, ingieni rahani mwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, maana nilipokuwa uchi mlinivika, nilipokuwa na njaa mlinipa chakula, nilipokuwa kifungoni mkanijia, na nalipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Maana yake nini? Maana yake unapotenda kwa binadamu, unapotenda kwa mtu, unafanya kwa Mungu. Unapompenda mtu aliyeumbwa kwa image ya Mungu, unampenda Mungu mwenyewe. Ndiyo maana sasa Mungu anaagiza kumpenda. Kwa hiyo moja ya kuonyesha unampenda Mungu, namba moja ni kuwapenda jirani zako, ni kuwapenda watu walioumbwa na mfano wa Mungu. Ndicho kitu Mungu anatarajia kutoka kwako, umpende yeye kwa kuwapenda watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Namba mbili, unampendaje Mungu? Unampenda Mungu kwa kupenda kazi yake. Kazi ya Mungu, unakuwa hauwezi kutulia ukiona kazi ya Mungu inalala. Ukiona kazi ya Mungu mahali, uko tayari kutoa fedha yako, muda wako, kutoa nguvu zako, kwenda kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyika. Kumpenda Mungu ni kwenda kuifanya kazi yake, kuipenda kazi yake, kupenda watumishi wake, kuhusika na kazi ya habari njema, kuhusika na kazi ya Injili. Unapopenda Mungu lazima utapenda kazi yake. Utapenda kazi yake isonge mbele. Utakuwa na harakati za kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Bwana amekuonyesha yaliyo mema. Anataka nini kwako? Anataka umpende yeye. Umpende yeye kwa kupenda watu walioumbwa kwa mfano wake. Umpende yeye kwa kuipenda kazi yake. Umpende yeye kwa kuipenda nyumba yake, nyumba ya ibada, mahali ambapo ibada inafanyika. Unaweza ukaona ibada, unaweza ukaona watu wanaompenda Mungu kwa kuangalia mahali wanaposali. Naona kanisa limejaa na utando wa buibui, hakuna hata wa kusafisha.
Unaanza kuona hakuna hata maua yaliyopambwa kwenye hilo kanisa. Unaanza kuona maua yanakaa ya aina moja mwaka mzima, vitambaa vya aina moja mwaka mzima. Hakuna wanaume au wanawake wanaompenda Mungu, kwa sababu ukimpenda Mungu utapenda maskani yake, utapenda nyumba yake ya ibada, utapenda mahali tunapomwabudia Bwana. Ndiyo unakuta ofisi ya mchungaji, kanisa lina watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi zao na wanajua thamani za ofisini zinapaswa kuwa vipi, thamani za ofisini zinapaswa kuwa vipi. Lakini ofisi ya mchungaji unapoiangalia unaona kabisa hakuna feni, kiti anachokalia cha plastiki, kameza kenyewe kalikopo pale ni hatari. Maana yake kuna watu wapo, lakini hawajaipenda nyumba ya Bwana, hawajaipenda madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Umekuwa na exposure ulio nayo, umekuwa na ofisi ulio nayo, umekuwa na maisha ulio nayo. Nini anachokitaka kutoka kwako? Anataka hiyo exposure ulio nayo uilete kwenye nyumba ya Bwana. Bwana amekuonyesha yaliyo mema, anataka nini kwako? Anataka umpende. Bwana amekuinua kwenye media, amekupa kuwa blogger mzuri, amekuwa kuwa content creator mzuri, lakini unatengeneza content zingine tu. Hakuna wakati ambao unatengeneza content ya kumtukuza, unatengeneza content ya kumfanya Mungu atukuzwe. Mpaka ninajaribu kuwaza, unakuta Mungu Bwana amemwonyesha yaliyo mema, amekuwa blogger au ana online television kubwa, na ni Mkristo mzuri na ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini hata siku ya Jumapili arushe hata hubiri moja kwenye blogu yake au kwenye content yake au kwenye hiyo online TV yake, hana muda, hana muda, ameifanya ya mambo mengine. Lakini Bwana ndiye aliyekuonyesha yaliyo mema, na kama amekuonyesha yaliyo mema, anataka nini kwako? Anasema umpende yeye. Bwana anataka umpende, mpende Bwana Mungu wako. Na hizi ndizo amri kuu mbili za Yesu. Amri ya kwanza, mpende jirani yako kama nafsi yako, na amri ya pili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Moyo wako wote mpende Mungu wako, kwa akili zako zote mpende Mungu wako, kwa nguvu zako zote mpende Mungu wako, na kwa roho yako yote umpende Bwana Mungu wako. Mungu yeye mwenyewe anaagiza watu wampende, anataka watu wampende. Hilo ni agizo la Mungu, kumpenda yeye. Na unapompenda yeye, unapenda nyumba yake, unapenda watu wake, unapenda uumbaji wake. Yaani hata uumbaji unaupenda. Mahali pa watu wanapompenda Mungu, utaona hata majani yamekatwa vizuri, hata mazingira yamewekwa vizuri. Kwa nini? Ni mahali ambapo watu wanampenda Mungu, wanapenda nyumba yake, wanapenda uumbaji wake, wanapenda mambo mema ambayo Mungu amewajalia. Bwana Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Anataka nini kwako? Anataka umpende yeye. Haleluya, katika jina la Yesu. Umpende yeye. Anataka umpende yeye. Ninazungumza mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Mambo 6 ambayo Mungu anayataka kutoka kwako. Nimesema jambo la kwanza, Mungu anataka utende haki. Jambo la pili, anataka uwe mnyenyekevu. Jambo la tatu, anataka upende rehema. Jambo la nne, anataka uende katika njia zake, na jambo la tano, anataka umpende yeye. Nimalizie jambo la sita, na baada ya hapo tuingie kwenye kipindi cha maombi. Jambo la sita, Mungu anataka nini kwako? Anataka umtumikie. Anataka umtumikie. Umpende Bwana Mungu wako, kwenda katika njia zake zote na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Jambo la sita, Bwana anataka umtumikie kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Maana yake nini? You have to devote your energy to serve the Lord. Utoe muda wako, utoe nguvu yako kumtumikia Mungu. Amekuonyesha yaliyo mema. Anataka nini kwako? Anataka umtumikie, umtumikie kwa nguvu na kwa moyo wako wote. Haleluya! Na ziko baraka za kumtumikia Mungu. Unapoamua kumtumikia Mungu, Mungu anakuonyesha yaliyo mema. Unapoamua kumtumikia Mungu, Mungu anakuonyesha yaliyo mema, na yaliyo mema hayo yanaanza kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu umemtumikia Bwana Mungu wako. Huenda unajiuliza, nawezaje kumtumikia Mungu? Nafanya nini? Kwa namna gani namtumikia Mungu? Njia tano za kumtumikia Mungu. Njia ya kwanza ni kuwafanya wengine waje kwa Yesu. Hilo ni agizo la Yesu, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka. Hiyo sio kazi ya wainjilisti, ni kazi ya kila aaminie. Unaposema kwamba namtumikia Mungu, unapojihusisha na harakati zozote, unapojihusisha na majukumu yoyote ya kuhakikisha watu wanatubu dhambi zao na kuja kwa Yesu, unapojishughulisha, unapowekeza fedha yako, unapotoa sadaka zako, unapokaribisha watu waje kanisani, lolote ulifanyalo la kumfanya mtu mmoja amjue na kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jambo hilo ni utumishi wa Mungu. Jambo hilo ni utumishi wa Mungu. Jambo la pili, kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Kumtumikia Mungu ni kuwaimarisha wengine katika imani. Mtu anampenda Mungu, yupo katika dini nyingine na anajifariji, anasema Mungu ni mmoja. Mtu wa namna hii anatakiwa afundishwe, aimarishwe. Mwingine yupo kanisani hajui maombi, yupo kanisani wakisema wana maombi wabaki, yeye anaondoka. Maana yake yupo kanisani na bado sio mwana maombi. Maana yake nini? Huyu hajaimarika, kwa sababu maombi sio karama. Yeyote anayemwamini Kristo, moja kati ya nguzo za wokovu wetu ni maombi. Sasa mtu hapendi maombi, anasema mimi sina kipaji cha maombi. Mtu wa namna hii unapomtafuta na kumfundisha neno kwa usahihi zaidi, kama Priscilla na Akila walivyofanya, unapofanya hivyo unaifanya kazi ya Mungu kumuimarisha mmoja kati ya wadogo hawa na ukamfanya kuwa imara katika utumishi, unakuwa umefanya kazi ya Mungu. Jambo la tatu, kuwasaidia wenye dhiki na tabu katika shida zao. Kuwasaidia wenye dhiki na tabu katika shida zao. Unapomsaidia yoyote mwenye dhiki, unapomsaidia yoyote mwenye shida, basi unakuwa unafanya kazi ya Mungu. Amsaidiaye masikini anamkopesha Mungu. Kumsaidia masikini yoyote unamkopesha Mungu, unamfanya Mungu afurahie maisha, unamfanya Mungu akufurahie wewe. Kwa sababu gani? Umeifanya kazi yake. Kumtumikia Mungu ni kumfanya yeyote mwenye huzuni, kupangusa machozi ya mtu aliye na huzuni, na kumfanya mtu yeyote aliyeumizwa ukamfunga jeraha yake. Kufanya hivyo unafanya mambo ya kumtumikia Mungu. Jambo la nne, kumtumikia Mungu ni kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Unapotembea katika utakatifu na kuishi kwa usafi, basi unakuwa unamtumikia Mungu. Mungu anapendezwa na watu wanaomtumikia. Mungu anapendezwa na watu wanaosimama na yeye katika utakatifu. Mungu anapendezwa na watu ambao wanatembea na yeye katika usafi wa moyo. Kumtumikia Mungu, kujilinda na dunia pasipo mawaa. Wakati wengine wote wanajikuta dunia inawameza, lakini wewe umesimama na Mungu, uwe na uhakika ya kwamba kufanya hivyo, basi Mungu anatarajia hivyo, uishi maisha matakatifu. Jambo la tano, kutumia mali zako na uwezo wako ulio nao kufanya ufalme wa Mungu uenee. Kutumia mali zako, inaweza ikawa ni professional ulio nayo, Taaluma ulio nayo unaitumia kufanya kazi ya Mungu ijengwe, kufanya kazi ya Mungu ienee. Unapofanya namna hiyo, unakuwa unaujenga ufalme wa Mungu. Unapofanya namna hiyo, unakuwa unaujenga ufalme.